Laana ambayo imekamata kizazi changu katika jina la Yesu, hiyo laana naikemea na kuikata, haitakuwa kwangu kwa jina la Yesu. Sadaka, sikia sauti ya Bwana. Napoachilia sadaka, ndipo kamba za mauti zimeniachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa mama anaanza upande wa chini, ndio palipiga tu, mtu anaweka, wasitoke kwenye nafasi. Unaweka, unasema kamba za mauti zimeniachilia. Si sawa eh? Pigia hiyo roho wangu. Roho, roho, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Tuimbe hivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nafurahia. Bwana asifiwe. Weka mikono yako juu, naomba mimina mafuta. Mama, simama na sadaka hapo. Njoo leo, kaa kwenye kiti hichi hapa. Kaa hapo, endelea kuatamia kabla sijatoa jina. Mimina sasa. Weka mikono yako hivi. Weka mikono hivi. Naomba watu wote, watu wote mnaweza kusimama hivi wakati napita na mafuta, nisirudie tena. Mafuta haya ni kwa ajili ya kukata laana. Yamenunuliwa dukani na yule kaka anaendesha pikipiki anaitwa Nestor. Lakini sikulazimishi, kama unaona hutaki kukaa tu kwenye kiti huko. Kama hutaki kutoka kwenye laana, unaweza kuendelea kukaa tu kwenye kiti. Kama laana ni ndugu yako, basi ubaki naye na kizazi chako. Karibu huku upande huku, ili nisirudie tena huko. Sawa. Tutembee haraka kidogo. Mhudumu, waharakishe wale watu. Baba aliyekuja na watoto, harakishe watoto wake. Weka mikono namna hii. Kila mtu aweke mikono namna hii. Weka mikono yako namna hii. Hivi juu. Weka mikono yako namna hii. Sema, Ee Yesu, baada ya mafuta kunigusa, laana yote inaniachilia sasa. Sasa. Hebu omba dakika 5, omba dakika 5 kukataa laana. Omba wakati mama anaomba, mimi nitakuwa naomba.
Nimesogeza madhabahu kwako Yesu, nimesogeza Mungu wa rehema, Baba wa mbinguni, ninadili laana katika sadaka hizi Baba, nimeileta Mungu wa rehema madhabahuni pa kimbingu, ninasogeza kwenye madhabahu ya kimbingu Mungu, ninaisogeza Mungu wa rehema laana hizo kwenye madhabahu ya kimbingu Mungu wa rehema, Mungu wa rehema ukaivunja peke yako Mungu, maana hakuna mwanadamu anaweza kuvunja hizi laana, hakuna mwanadamu anaweza kumtoa mwanadamu mwenzake kwenye laana. Wewe peke yako Mungu wa rehema, ninakusihi Mungu wa rehema, nimenyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Naomba Mungu ikubali Yesu Kristo, naomba ikubali Mungu wa milele. Ninakusihi Mungu uketie mahala pa juu sana palipoinuka. Ninakusihi Mwokozi wangu Mungu, Chako. Endelea sema peke yako katika kinywa chako. Ni laana gani inayokusumbua? Ni mateso gani inayokusumbua? Usitoe kama umetoa tu. Wewe una kazi ya kuomba, wewe una kazi ya kumwambia kitu Mungu katika toleo uliyotoa, katika sadaka uliyotoa, kuna kitu unatakiwa umwambie Mungu. Sio mimi nimwambie peke yangu, maana siwezi kujua njia zako, siwezi kujua una shida gani, siwezi kujua una taabu gani, siwezi kujua unapitia wapi, siwezi kujua una mateso gani, siwezi kujua una upungufu gani, siwezi kujua, lakini wewe unajua. Yamkini uko kwenye laana ya ngono, yamkini uko kwenye laana ya mauti, yamkini uko kwenye laana ya mababu na mabibi, yamkini uko kwenye roho za kurithi magonjwa, yamkini uko kwenye roho ya kurithi mateso. Sema na Mungu. Usimwangalie jirani yako, acha mazungumzo sasa. Zungumza na huyu Mungu. Yamkini una roho za kurithi, magonjwa yanakufuatilia kila wakati, laana inakufuatilia, mitego ya kila kabila inakufuatilia, mizimu ya kwenu inakufuatilia, kukataliwa inakufuatilia, roho ya magonjwa inakufuatilia, roho ya zinaa inakufuatilia, roho ya malaya mikosi inakufuatilia, roho ya ajali inakufuatilia. Hizo ni roho za laana, hizo ni roho za laana, ni roho za laana hizo. Lakini roho ya ajali inakufuatilia kila wakati. Hizo ni roho za laana. Au kila mwaka kuna mauti katika mji wako, ama kila mwezi kuna mauti. Hizo ni roho za laana. Roho ambayo inashinda kutoka kwenye nguvu za giza, kwenye roho za mapepo, kwenye roho za majini. Hizo ni roho za laana. Kataa, jitamkie mwenyewe wewe kama wewe. Tamka juu ya uzao wako, tamka juu ya mafanikio yako. Wewe tunajua kuna laana gani katika biashara yako, ama katika watoto wako, ama katika kazi ya mikono yako. Wewe peke yako unajua. Kiri wewe peke yako, kiri wewe peke yako. Lakini magonjwa yanakutesa kila wakati, hauna utulivu ndani ya Bwana. Yamkini unakimbizwa kila wakati usiku wa manane, yamkini umekataliwa na mke au mume, yamkini ndoa yako inavurugika. Hizo ni roho za laana. Mwambie Yesu usiniache. Endelea kuzungumza naye, msogelee tena. Yeye peke yake anaweza kuvunja na kuharibu. Yeye peke yake ndiye anaweza kuvunja. Endelea maanisha mbele za Bwana, zungumza na Bwana, usichoke. Yeye Yesu hajachoka, anaitwa usiku na mchana, anaitwa yeye kila siku, kila saa, akisema Baba nisaidie. Wagonjwa wanamuita, walioko barabara wanamuita, yeye hajakuja, anayejua kuomba. Ni imani yako mwamini Kristo Yesu, ni imani yako mwamini Mungu, ili utoke mahali ulipo, ili Mungu akutoe mahali ulipo. Nenda hivyo hivyo, anajua kwa anakujua kwa uchanga wako, anakujua kwa nyoka, roho ya kukimbizwa kwenye ndoto, roho ya kukataliwa, roho ya kupigwa. Kataa, kataa, mwambie mizimu ya leo siwataki sasa. Mwambie.